Sarufi na matumizi ya lugha. Swali la kwanza, tofautisha sauti zifuatazo. Kuna sauti pa na sauti ba. Aha. Pa, sauti pa ni sauti siguna. Kisha ba ni sauti guna. Tofauti kati ya la na ra, utapata kwamba la ni kitambaza, lakini ra ni kimadende. Swali la pili, eleza tofauti kuu kati ya irabu na konsonanti. Utapata kwamba sauti irabu hutamkwa kwa ulaini, hutamkwa kwa ulaini, hutamkwa kwa ulaini. Lakini wakati wa kutamka konsonanti, hewa hupanwa, hewa hupanwa, hewa hupanwa kwenye hala mbalimbali za utamkaji. Tatu, ainisha sentensi ifuatayo kwa kutumia kiidhiliso cha mstari, alama 2. Wale werevu walituzwa zawadi. Utapata kwamba wale ni kiwakilishi, werevu kivumishi, walituzwa ni kitenzi, alafu zawadi ni nomino. Kama ni njia ya mstari tutafanya sentensi kimeundwa na kundi nomino ambao kina vijenzi, kiwakilishi na kivumishi. Katika kikundi tenzi ni kitenzi na nomino. Nne, nomino zifuatazo zimo katika ngeli gani? Teo. Kumbuka kwamba teo ni wingi wa uteo. Kwa hivyo uko katika ngeli gani? U, zi. Kichakazi ni ngeli ya a, wa. Tano, andika sentensi ifuatayo kwa ukubwa. Miji hii ni mikubwa sana. Itakuwa majiji haya ni makubwa sana. Akifisha sentensi, mtume, dereva huyu atatuangusha. Itakuwa mtume, alama hizi. Kisha herufi kubwa, dereva huyu atatuangusha. Kikomo. Taja vipashio vinne vya lugha. Tunajua kwamba kuna sauti, baada ya sauti silabi, neno, kisha sentensi. Nane, andika sentensi zifuatazo katika nyakati au hali katika mapano. Mama anawapikia chakula kizuri. Hali timilifu. Takuwa mama amewapikia chakula kizuri. Kitabu chake kitasomwa na shangazi. Wakati uliopita. Sasa tutabadilisha kuwe na kiambishi li. Kitabu chake kilisomwa na shangazi. Andika kwa wingi. Ndizi hili limenunuliwa leo.
Katika wingi nafaa kuwa ndizi. Ndizi hii hili ilinunuliwa leo. Juu ndizi ni katika ngeli ya isi, so itakuwa ndizi hizi zimenunuliwa leo. 10. Weka shada katika maneno yafuatayo ili kubainisha maana inayokusudiwa. Barabara kama inaonyesha shwari au sawa, tutasema ba rabara. Ala kama ni kihisishi tutasema ala, kuonyesha kihisishi. Kanusha sentensi zifuatazo. Mbwa amemuuma mtoto. Kama ni ya kukanusha tutasema mbwa hacha. Kutokana na hali timilifu me tunakanusha kwa kutumia kiambishi na acha muuma mtoto. Tumekanusha. Musa alimnunulia babake baiskeli. Tutasema Musa haku. Ku hutumiwa kukanusha wakati uliopita. Hakumnunulia babake gari kunradi. 12. Onyesha kiambishi awali na tamati katika kitenzi. Aliye, kisha ea. Hivi ni viambishi awali na ea ni viambishi tamati. Tumeonyesha. Onyesha vielezi katika sentensi zifuatazo. Wanafunzi walimkaribisha mgeni jana. So kielezi ni jana. Werevu sana watatunukiwa. Kielezi ni sana. 14. Onyesha silabi katika neno lifuatalo. Muktadha. Silabi. Muktadha. Tumeonyesha silabi. Pigo moja la tamko ni silabi. Onyesha miundo miwili inayojitokeza katika ngeli ya u, z. Kuna u na nya, mfano usi, nyuzi. Kuna u na nda kama vile ulimi na wingi ndimi. Kuna u na mba kama vile ubao, mbao. Mfano mwingine kuna u kisha kapa kama vile ukuta na kuta. Kuna zingine, hiyo tu ni mifano. 16. Sahihisha sentensi ifuatayo kwa njia tatu. Tunaweza semaje? Hapo ndipo pana siafu. Huku kama ni hapo tusema hapo, huko ndiko kuna siafu. Mwisho. Humo ndimo mna siafu. Eleza matumizi ya kiakifishi kifuatacho. 17. Kibainishi. Kibainishi ni ving'ong'o. Ving'ong'o. Labda tu nipeane mfano. Wakati ambapo unapoandika neno kama vile ng'ombe, ng'ata, ng'ang'ania. Wakati mwingine ni katika ushairi kupunguza idadi ya mizani. Labda badala ya kuandika aliyeenda, Aha. Kwa aliyeenda, labda niweze kuandika liyeenda. Nimepunguza idadi ya mizani. Kuonyesha takwimu zilizoachwa ni matumizi mengine. Labda wakati mwingine ningeandika mwaka wa hivyo, naweza andika hivi. Kwa hivyo nitakuwa nimetumia kibainishi kuonyesha takwimu zilizoachwa. 18. Tunga sentensi hili kubainisha maana ya vitate. Vua. Vua hii ni kufanya nini? Ni kutoa nguo. Aha, wakati mwingine ni kushika samaki. Aha. Fua hii ni kuosha nguo. Aha. Unaweza unda sentensi. Kwa mfano, nilivua samaki wengi katika ziwa la Victoria. Kuosha nguo. Aha. Nilifua nguo zangu jana. 19. Mwandani ni kwa rafiki, ilhali kidosho ni kwa kipuza, kumaanisha swali linajaribu kuuliza kuhusu visawe, maneno yaliyo maana sawa. Tuangalie simu jamii. Soma makala ifuatayo kisha ujibu maswali yafuatayo. Mhusika A, 5 kwa 100, 5 kwa 100. Leo hii, leo ni leo na bei ni ya kufunga kazi. Mhusika B, utauza hii shirt kwa pesa ngapi? Mhusika A, hiyo ni 80 bob mtu wangu. Mhusika B, nikupunguzie kidogo mtu wangu, nina shilingi 60 peke yake. Mhusika A, ongeza kidogo tafadhali, unataka nipate hasara? Hii shati ni ya thamana kubwa, imetoka Ujerumani. Tuangalie maswali. Tambua sajili kutokana na makala uliyosoma. Ni sajili ya sokoni ama tunaweza sema biashara. Eleza sifa sita za msajili uliotambua hapo juu. Ehe. Kuna matumizi ya msamiati wa kibiashara. Peana mfano. Ehe. Hutumia misimu ili kuwavutia wanunuzi. Ni lugha legevu. Aha, uchanganya ndimi tumeona uchanganya ndimi. Ni lugha yenye heshima na unyenyekevu. Aha. Vile vile ni lugha yenye malumbano. Swali la pili, taja kaida mbili au masharti ya matumizi ya lugha. Moja, kuna muktadha. Kuna umri, madhumuni, kuna jinsia, kuna mada, lugha ajuazo mtu, kuna hali, kuna utabaka, na nafikiri nimetaja yote.
Asante na kwa heri.